Samahani kaka, za saizi
Salama.
luku imeisha, zamu yako kununua umeme.
Ah, sawa. Nakuja, subiri. Namwasi. Amka bwana. Namwasi amka bwana, tuendelee Namwasi. Mimi niko nakutania tu kuhusu simu. Mimi niko nakutania tu mpenzi wangu kuhusu simu. Ila rudi Namwasi, tuendelee. Namwasi wewe ndio umekuja leo kuniona mtu wako, mbona unakuwa hivyo Namwasi? Namwasi amka bwana, mimi nitaongea nini kwenye familia yako Namwasi? Namwasi dada yako mimi ataniuliza tu, unajua uko wapi Namwasi? Amka Namwasi.
Oi.
Wewe. Nakuja. Ngoja kwanza basi, ngoja kwanza. Mbona hivyo ndugu yangu?
Kwa mbona nipushi vipi? Acha uduanzi wako mwanangu. Hizo stress zako ni ngova zako mwanangu, nichanganya paka mimi au vipi?
Ah, sikia sasa.
Mambo kibao, mambo meusi mwanangu nini?
Kazi zako bwana wewe. Kushika. Yaani wewe ndugu yangu, lakini hata hujui maana ustaarabu ni nini. Unatoka tu kurupu unakuja unaingia, unakaa tu hapo eh. Kwangu na tatizo gani?
Unajua mwanangu unazingua sana. Toka jana tushaongea kila kitu kaka sawa. Saizi hapa simu yako napiga simu zako zote hazipatikani, zimezimwa na kuja hapo hujajiandaa. Mbona mambo sawa kiduanzi mwanangu unazingua babu, nini shida?
Anyway, ni kwamba leo sisikii kwenda sehemu yoyote. I just want to chill at my hood. It's over.
Ah, usikia, hamna maongezi mengi, jiandae tuondoke.
Just calm down. Kwani hujaelewa nini? Naongea tena kwa Kiswahili. Leo sijisikii kwenda sehemu yoyote, nataka nitulie tu ndani. Basi, kwani tatizo liko wapi hapo?
Lakini wewe ndio umenipanga mchongo, wewe ndio umenipigia simu, wewe ndio umesisitiza mchongo, sasa unataka kumchechechea. Unajua mwanangu mambo ya kidogo msimaini wala nini? Sasa sikiliza, sikiliza mwanangu. Mimi nampigia simu mshikaji, alafu nakata mchongo. Nakata dili.
Kata.
Naona mnaletea mambo ya kiduanzi mwanangu.
Kata. Ah, ngoja ngoja.
Oya vipi babu? Mambo ya ajabu tushaongea vizuri, yani hapo unaletea kama maseke maseke, mimi sielewi acha nini. Mambo yanazingua. Sema nini mwanangu? Hebu ngoja. Sema sikia. Sikia mwanangu. Kuna kitu kimoja nimekumbuka.
Kuchi bwana, wewe si uliaga lakini. Wewe si umeaga.
Sikia mwanangu, sikia mwanangu. Cha msingi nimekuja hapa mimi na mchongo mwingine. Yaani kama wewe hujisikii vizuri afu yule jamaa uelewani naye nini ala hujamuelewa. Kuna ule mchongo ule sister ule uko sawa afu yuko nyumbani. Kavipi tumtimbie yule.
Siku hazifanani Kuchi. Nini? Nini? Wewe nini? Nini?
Tulia.
Ah, Kuchi, hebu tulia basi Kuchi bwana.
Tulia, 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 tulia. Mungu, huyu si mtu baba.
Ah, tulia basi kwanza Kuchi, mbona kwa hivyo?
Huyu si mtu.
Ah, tulia sasa, makelele ya nini?
Mwanangu umeua. Umeua mwanangu. Adobe.
Kuchi, mimi sijaua.
Tulia, tulia, tulia mwanangu, tulia. Adobe umeua, si ndio?
Mimi sijaua.
Eh? Huyu nani? Huyu si mtu mwanangu. Huyu si mtu.
Mimi sijaua bwana.
Huyu si mtu mwanangu. Kwa mwanangu nakaa naye siku zote, mshikaji wangu unanificha mambo yako, kumbe mwanangu wewe ni muuaji. Wewe sio mtu mzuri kabisa mwanangu.
Kuchi, mimi sio muuaji bwana, mimi sio muuaji bwana. Alafu ukiongea kwa sauti hivyo unakuwa unakosea, majirani watasikia huko nje bwana. Mbona hivyo?
Wasikie, wasikie. Ukukamata uweke ndani. Sasa muuaji unakaa duniani. Wako wasi majirani wasikie umeua, uwekwe ndani ukanyie debe. Mimi siwezi kuwa na rafiki muuaji mwanangu.
Unaongea sana usi. Unaongea sana.
Kwa watakuniua mimi.
Sio nataka kukua, mimi nakuelekeza unielewe, nakwambia hivi, huu na mwasili ni bahati mbaya imetokea ndo amekuwa kwenye hali kama hiyo. Unataka unishauri mimi hapa tufanye nini hii issue ndio tuondokane nayo? Unaweza kupayuka payuka na payuka payuka nini wewe mtoto wa kiume na nini sasa?
Kwani kuna mtu yote ambaye hajui kuna mchongo, kuna mtu anajua?
Hakuna anayejua zaidi ya wewe na mimi tu basi.
Basi sikiliza, usimwambie mtu yoyote. Sawa? Umzigo huu tuuchukue hapa, tukao tupe zetu baharini kule.
Ah, sasa Kuchi, hivi wewe unaona tukienda kutupa baharini ita make sense kweli hiyo? Baharini hakuna maana, ni kwamba tumtoe huyu twende tukamtupe kwenye pori lolote, tumchimbie shimo tumfukie.
Sikiliza. Baharini kule huyu kitupa anaelea, anatupa anakuta yupo Kigamboni, si yupo post, si yuko wapi. Wanajua watu wasijulikana. Yaani wakikamata mwili pap, watu wasijulikana. Kwa hiyo wewe kwa sisi tumejitoa, yani wewe uko kwenye msala upo. Ile ukienda kutupa polini, ukienda kutupa wapi yule babu msala, akipimwa ile ataonekana wewe umehusika itakuwa jau.
Yaani bahari nyingi. Kwanza usalama taifa kule wapo, alafu pia issue itakuja kutukosti mimi na wewe. Bora twende porini tu tukamfukie, iishe pale pale porini, hamna usalama taifa kule. Hamna usalama taifa mapolini.